Chombo kali, okay. Okay.
Our special DJ.
WEUPE Star, Shombo kali, okay. Wakati navuta mishisha mwanangu navuta bange, kumbe shemeji alikuwa karibu yangu. Kipindi iko zishanitawala bange, nishazipiga za Arusha kama zote. Ndipo hapo nikaanza kamutani, nikamvuta tukaenda hadi chumbani. Bange mbaya shagombana na jirani, bila kujua mimi nagombana na nani. Nikiwa ndani mwanangu sikamutani, pulukushani huku na kule za ndani, nikampushi nkambamiza ukutani, niseme nini nikajishika kichwani, nitafanya nini mwenzenu mimi nitafanya nini lawama.
Hapa mistari naanza kuja hapa. Mingi mwanangu. Kama lile dude langu jipya lile sana nitia lile jimbo lile. Ah. Omasela udada janipenda na nitia jamaa. Nasema janipenda na nitia tena. Weshika kichwa mashetani yashapanda. Weshika kichwa mashetani yashapanda. Nishike kichwa mashetani yashapanda. Naanza shika maiki naanza kuimba vanga. Mina imba vanga na umendo wa kudanga. Turuke kisingeli mpaka muda vibamba. Twende mbele rudi nyuma staili ya kinyonga. Twende mbele rudi nyuma staili ya kinyonga. Zote kiki nkisukuma lazima utapinda.
Mibange hii, watoto wadogo wanavuta vuta bange hizi, bange hizi
Zangu kiki nkisukuma lazima utakwenda wote msamba. Msamba unanesa nesa msamba. Msamba pokati wote msamba. Msamba unanesa nesa msamba.
ndio huko ndani.
Msamba twende tena panangu wote hapo kati mnacheza. Twende mbele rudi nyuma staili ya kinyonga. Twende mbele rudi nyuma staili ya kinyonga. Zote kiki. Tulia class, tulia tulia. Wa mchumba tu wenyewe bwana, msiogope.
Oa vipi sasa mwanangu? Da, maskani hapa kama hivi vipi tena?
Chumba tu. Kula moshi.
Ah, taka kuonekana tena jamaa.
Kula kula moshi.
Mbona kiselo anaingia bila taarifa? Nani yule? Au nyungu? Oya, mnaelewa?
Kula moshi. Hata mimi basi muelewi ndugu yangu. Amekuja hapo mikono mfukoni mwanangu, mstaarabu si mstaarabu, balozi si balozi, sijui ndo
Sasa kuna kijana mmoja huyo anaitwa Mabesensi, unamfahamu?
Ndio. Yule namfahamu.
Yule kijana msumbufu sana. Kwa hiyo malalamiko yamekuwa makubwa hapa kijijini kwamba kuna msichana mmoja hivi anamsumbua sumbua. Kwa hiyo kama mgambo nilikuwa nataka jukumu hili nikukabidhi, huyo kijana unitafutie, umkamate unilete nyumbani.
Sawa mkuu, nitalifanyia kazi. Na changamoto hiyo ilikuwepo muda mirefu, yani tulikuwa tunasubiri majukumu kwamba mkugaie mwenyekiti ili tukomeshe hiyo tabia ya hao kuharamia kama hao.
Basi sawa, mimi nakukabidhi hilo jukumu na mimi naenda nyumbani saa hizi. Kwa hiyo nilikuwa natemegea kwamba leo huyo kijana mniletee, sababu sitaki kusubiri kesho. Kwa hiyo mimi narudi nyumbani, basi inshallah Mungu atuzidishie wepesi. Sawa.
anagombania udiwani 2025 urais tena mwanangu, muda wa uchaguzi. Umeona bwana?
Anazingua tu akaja kutuharibia stimu tu hapa. Kwani yeye nani?
Niachie mimi kazi ya kumuuliza, nitamuuliza na atajitambulisha vizuri tu. 41 ndo kikosi atajibu. Kwani wewe nani mwanetu?
Mimi ni raia mwema. Ila leo nasema mkiyafata haya, hamjayafata mtanikumbuka.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo bro, hujaona vijana wote paka umeamua uje kutuharibia sistimu zetu sisi maskani au vipi? Wanangu, mnamuelewa?
Mimi simuelewi mwanangu kabisa yani.
Mbona kama hivyo sau kama umeshakula mididi yangu alafu anakuja. Yaani mimi mbona sielewelewi jamani? Eh?
Alafu mstaarabu kweli alafu mjinga.
Yaani anakuja na vigogo vyake eleweki, twende na watu tuna makonki yetu, mbona kama hivyo?
Mkono. Unasema kitu gani tukusikilize?
Nyinyi vijana, nyinyi taifa linakutegemeeni.
Ndio.
Eh? Mnakaa hapo mnavuta bange, mnavuta sigara. Mnafaidika nini?
Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Na mimi binafsi nimeamua sasa miaka 40 nikiishi duniani nikifariki naenda zangu peponi kwa godi iko fresh kabisa. Tikisha kichwa tu kama ndege anayepigwa rungu, lakini ndio hivyo mwanangu.
Mimi leo nikuja kuambia haya. Ila ipo siku mtanikumbuka.
Hatumkumbuke Nyerere baba wa taifa, tutakukumbuka wewe bwana, acha kututishia tishia mikwala hiyo namna gani vipi wewe. Angalia mwanetu wewe, sisi tumetulia hapa tunakula system zetu hizi. Kwani umeondoka au bado upo hapo ndani? Oya.
Uya.
Shega litundoke kashazingua wale.
Oh, tulia basi, mbona kama hivyo?
Wabishi kama hivi ndio hataka nini?
Oh, basi tulia basi, tutafutane kistaarabu, mbona unajifanya kama hivyo?
Wewe ulikuwa unajifanya mbishi? Sasa hapa nakupeleka bishi bishi tu.
Tulia basi.
Tulia nini?
Sasa unangoja kwanza, Mimi sina ubaya.
Hamna.
Angalia kwanza sio.
Wewe una makosa mengi sana.
Angalia kwanza kidogo basi, kwanza mimi nikakimbia. Sasa utulie.
Hamna.
Angalia. Hebu angalia.
Hamna, angalia nini? Tulia basi.
Sasa ndio kama hivyo sasa mambo vipi tufuatane tu baada ya kushana lombo.
Kwa wewe dogo, uko chini ya ulinzi hapa. Wako mshamkamata bado wewe. Kwa hiyo nyinyi ndio madogo ambao tulikuwa tunakutafuteni siku nyingi yani.
Nalingana mpaka napiga nali
Kulingana nini? Ondoke nini? Wewe vipi? Wewe unapiga kiboa boa tu. Hebu inuka twende hapo. Vaa viatu vyako.
Mtoke, unadhani ndo naogopa.
Baridi.
Mwamu.
Kama kawaida.
Mbona mbio mbio wapi?
Nilikuwa naenda kwa mwenyekiti kidogo kufuatilia fuatilia yale mambo sababu leo si unajua kuna kikao nafuatilia wale mabeseni na mdogo wake. Kwa ndo nafuatilia fuatilia hivi vipi huku nyumbani kulikuwa na mpya ni unakuja shwangu.
Si unajua ile siku zetu tulikaa hapa tukaongea sana.
Ah, ile siku zile.
Sasa leo make nikakuja kukuaga ndo nasafiri.
Oh, ndo hiyo tena ndo
Ndo kuja kukuaga ile ndo naondoka maana yake.
kwenye majukumu yetu ya kazi kazi.
Majukumu yale ya kazi mkoani.
Ah, basi haina shida. Kwa ndo tunaenda hapo kumsikiliza mwenyekiti nini kaamua. Kali kitabu inawafuata.
Hawa vijana nawasikia sikia mishisha nini washatiwa mbaroni.
Ndo wao. Ya washatiwa mbaroni, yani washatiwa kwenye ulinzi hapo kwa mwenyekiti ndo tunaenda kumsikiliza hivi.
Poa basi, haina taabu bwana.
Haina shida shwangu hapo. Safari njema.
Poa poa basi. Basi.
Naona upe wenu sijapenda, ni upo wadogo, lakini sababu swala sio kubwa sana, kwamba kuna malalamiko alikuwepo hapa kijijini kuhusu bwana wa beseni na mdogo wake, na kuna Na msichana mmoja anaitwa Nadia alikuwa anamsumbua sana Mabeseni. Kwa hiyo leo bahati nzuri Mabeseni kaletwa yupo mbele yangu. Kwa hiyo kama mwenyekiti nikaona ili swala nilifuatilie, na kuanzia leo hapa hukumu ya Mabeseni nitaitoa hapa hapa, ili iwe mfano kwa vijana wengine kwamba unapokaa kwenye kijiji uwe unakaa jinsi watu wanafanyaje wanavyoishi wenzio. Unapokuwa na tabia mbaya kwenye kijiji hakuna atakupenda na mwisho wake ni kuwa sehemu mbaya. Vijana wengi walikuwa na tabia mbaya, sasa hivi wengine wapo jela, wengine wamefariki, wengine wamerogwa. Kwa hiyo ni mfano mbaya kwa bwana Mabeseni. Usitoshe kaachiwa mtoto mdogo na wazazi wake, lakini yeye alikuwa kama ndo baba, yeye ndo kama mama, lakini jinsi anavyomuendesha mdogo wake sio tabia nzuri. Maana ibidi yeye ndo akumkataza kufanya mambo mabaya, matokeo yake Mabeseni anafurahia hilo swala. Mtoto mdogo kama huyu sio wa kuwa mtaani kuanza kutongoza tongoza sio wasichana. Mtoto wa kusoma asome ili mafanikio baadaye. Mwenyewe Mabeseni ndo angiona akisoma huyu mafanikio yataona yeye, lakini yeye ile hajajali, ndio kwanza anankandamiza mtoto. Kwa hiyo leo kama mwenyekiti Mabeseni mimi nampa, sitompeleka polisi, sitofanyaje, ila namfukuza kwenye kijiji hiki, sitaki nimuone tena. Sasa yaani kwenye kijiji, adhabu ya Mabeseni kwenye kijiji hiki sitaki nimuone tena. Huyu nitamhukumu mikwaju na tabidi nimfuatilie, je, shule atakuwa anaenda? Na yeye kama yeye akaa hajabadilika, na yeye chochofuata ni kumfuata kaka yake. Sina kingine cha. Bwana Mabeseni,
Naam.
kwa malalamiko nilikuwa napokea mtaani na kwa tabia, maana baadhi ya tabia nilikuwa naziona mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi bwana, kusema kweli kama mwenyekiti sikuhitaji kwenye kijiji changu.
Lakini mwenyekiti, sawa, lakini nakuomba ambao naomba sana msamaha, utanisamee kusema kweli. Siwezi nikatoka hapa labda nikaenda mbali sana, ambayo naweza nikatoka hapa nikamwacha vile vile na mimi ndugu yangu, ila nakuomba radhi sana, utanisamee kwa hilo. Mimi nitajirekebisha, sitarudia tena kufanya maovu ambayo yakuja kumkera mtu yote, yakuja kumsumbua. Kwa hivyo mwenyekiti, nakuomba unisamee sana, japo nimekosea, ila nitajirekebisha kwa baadaye mbele tunapoenda.
Sidhani kama utabadilika, sababu nilimtumaga mjumbe, unakumbuka, akuletee taarifa kwamba anakuita na ukanitolea maneno mabovu sana.
Ya, ndiyo nakumbuka. Lakini mwenyekiti, ambapo ni kitu sikijua sana sana usiku wa giza. Mimi nilikuwa sijafahamu ambavyo ni kipi unachoniitia. Lakini leo matokeo yake nakuja kuona ambapo kipi kuja kuniitia, na sasa hivi nakuja kuona ambapo kitu nilichokifanya sio kizuri. Hata hivyo mwenyekiti, naomba unisamehe sana. Mimi sitarudia tena. Kuanzia hivi sasa, kuanzia hii leo hii nitajirekebisha na mambo yote yatakuwa shwari. Hakuna tabu.
Kama umejirudi basi bili, wana kijiji nyinyi mnasemaje kuhusu hili? Kijana kaomba msamaha. Kwa hiyo nyinyi ndio wana mwenzenu, nyinyi ndio walikuwa nakusumbueni, kwa hiyo nakusikilizeni nyinyi. Mnasemaje kuhusu hilo?
Asante sana bwana mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuongea. Mimi kama mimi binafsi siwezi kuongelea wenzangu, najiongelea mimi binafsi. Huyu mwanakijiji tulikuwa naye na alikuwa na makosa mengi na changamoto nyingi sana hapa kijijini kwetu. Kaitwa na mjumbe, kaagiziwa salamu aje kwa mwenyekiti, matukio mbalimbali mabaya yeye alikuwa anayafanya. Leo mpaka siku ya mwisho, leo tumefika hapa, imetoka hukumu na yeye kakiri, kakubali hukumu kosa alilofanya. Kwa hiyo mimi kama mimi najiongelea au namuongelea madhali kakiri, tumpe nafasi ya mwisho tujue nini tunafanya. Akirudia tena au akifanya zaidi ya hili, hatutomwangalia tena. Itabidi tupitishe hukumu moja kwa moja, tutaamua mara nyingine, sio ya kufukuzwa tu, hata kumpeleka ndani kabisa moja kwa moja, imradi Tugombokane na hili. Kwa hiyo mimi mchango wangu ni huo tu.
Basi sawa, naona hilo na mimi nimeliafiki. Bwana Mabeseni, nimekusamehe. Lakini ukirudia tena na nikapata malalamiko kuhusu wewe, mimi tena sitakuonea huruma. Maana wanasemaga mdharau mwiba mguu utatenda. Na huyu itabidi nimhukumu hapa hapa. Nimchape bakora 5, na huyu ndo kumsimamia huyu aende shule. Yaani huyu kama hajaenda shule, mimi nakufuata, yaani simfuati huyu yeye, nakufuata wewe. Na nitatoa taarifa shule kwamba kila anapotoroka niwe napata mimi taarifa kwamba huyu bwana akatoroka siku kadhaa, kwa hiyo hukumu inakuja kwako. Kwa hiyo wewe ndo kumsimamia mdogo wako, majukumu yote, fomu nini.
Na nashukuru sana mwenyekiti ambao nafasi nyingine umenipa ya kuendelea kukaa kwenye kijiji ambao kuna makosa baadhi ambao niliyafanya. Ila nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa msaada wako, bado nikalie kubakia hapa. Na kabisa bwana wewe, sijajua jina lako unaitwa nani, lakini nakushukuru sana.
Haina shida, naitwa Dix.
Haya, sasa hamna taabu. Nitajirekebisha jamani. Mtanisamehe sana ndugu wanakijiji wenzangu, nilikukosea, nilikuvunjieni sana heshima. Lakini kwa hapo nimejirekebisha, hakuna tatizo nayo wote. Kuanzia hivi sasa mkiniona mtaani, mnipeni salamu kama kawaida. Mambo mengine yapo yote yatakuwa fresh.
Kabisa na wewe. Na hapo. Mtoto mdogo na segea huko. Na ukifuta bado. Wewe si ndio nani? Unaitwa Dogo Msela. Eti Dogo Msela. Unajua maana usela? Usela tulifanya sisi zamani. Usinisumbue mimi. Shenzi kabisa. Jamani, nakushukuruni jamani kwa kuitikia mwito. Na umfikishie salamu huyo Nadia kwamba hata usumbuliwa tena. Sababu nitaingia hapa nitamuona hapa itakuwa akapata dharura hajatokea. Kwa hiyo mfikishie hizi habari kwamba wale watu wako wamepata hukumu na kwamba mambo yatabadilika.
Basi haina shida ndugu mwenyekiti.
Basi sawa.
Haina taabu, mimi nitafikishia ujumbe kama nilivyokuambia.
Basi sawa. Sawa kabisa. Haya.
Bwana ndugu yangu vipi? Unajua juzi katika pita pita zangu bwana, nimepita ule mtaa kwa mwenyekiti pale. Nimekuta kuna kikao pale, nikajua sijajua tena hiyo. Na maamuzi yaliyotoka pale, nikasikia bwana Babeseni kaadhibiwa na yule ndugu yake. Wewe taarifa hizi umezisikia ndugu yangu?
Taarifa nimezisikia na mimi nimejifunza. Kwa uamuzi aliotoa mwenyekiti ni sahihi. Sijui mwenzangu unaonaje?
Mimi binafsi nimefurahishwa na yale maamuzi kwa sababu maisha tuliokuwa tunaishi ndugu yangu, tulikuwa tunaishi kama kuku yani, au kama le tunawindwa na kipanga sijui mwewe ule muda wote, yani maisha fulani magumu magumu.
Sahihi.
Wewe kwa kuwa ndugu yangu umesema umejifunza, hata mimi pia nipo pamoja nawe.
Yeah.
Na kuanzia leo maana yake tukitoka katika kikao hiki, zile habari za kipuuzi, sijui za kusmoke, sijui za kufanyaje, tuachane nazo mwanangu. Unasemaje swala hili ndugu yangu?
Sahihi kabisa. Mimi nimejifunza kutokana na swala hilo. Nikitoka hapa maskani tena mimi nimepavuta.
Sahihi. Na atakaporudi msela COVID,
Yeah.
Nenda kwa baba.
ushanielewa vizuri, tutampokea kama mgeni.
Nenda kwa baba. Nenda.
Mgeni hatakiwi kufukuzwa, tutampokea.
Jeuri eh?
Ila tutamleta sehemu sahihi, tutamuelekeza na yeye abadilike kama sisi. Maisha ya kuishi ndugu yangu ushamba, mara kusmoku, mara hivi, mara mwenyekiti kanuna, mara mwenyekiti kafanyaje, hayo mambo hayafai. Mabeseni ule kaponea chupu chupu, alishatolewa, maana adhabu ilikuwa kubwa, ilikuwa fukuzwa kwa huruma wanakijiji, akiwemo yule msela mmoja kuita Dixi.
proD7.
WEUPE STAR Shombo Kali.
On the beat.
Shombo Kali WEUPE STAR Fashion.
Kama mbele, kama mbele, kama mbele mbele, kama mbele, kama mbele, kama mbele mbele, kama mbele unacheza kama mbele mbele, kama mbele, kama mbele, kama mbele mbele, kama mbele unaluka kama mbele mbele, kama mbele unacheza kama mbele mbele, kama mbele tabasamu kama mbele mbele, kama mbele shangilia kama mbele mbele.
Karibi 7 Weupe Star Shombo Kali. WEUPE STAR tunatamba yani tuko mbele, Shombo Kali ni profiti na ongoza mbele, hizi ngoma zinapigwa yani mpaka mbele, wenye wivu mutapiga na vigelegele, ngoma kali zinatamba yani mpaka mbele, safari ni mpenzi wako we muweke mbele, usijali we tafuta kwanza pesa mbele, hawataki we waache tangulia mbele, ngoma kali zinatamba yani mpaka mbele, safari ni mpenzi wako we muweke mbele, WEUPE STAR tunatamba yani tuko mbele, Shombo Kali ni profiti na ongoza mbele, hizi ngoma zinapigwa yani mpaka mbele, wenye wivu mutapiga na vigelegele, ngoma kali zinatamba yani mpaka mbele, safari ni mpenzi wako we muweke mbele, usijali we tafuta kwanza pesa mbele, hawataki we waache tangulia mbele, ngoma kali zinatamba yani mpaka mbele, safari ni mpenzi wako we muweke mbele, usijali we tafuta kwanza pesa mbele, hawataki we waache tangulia mbele,
Kama mbele, kama mbele, kama mbele mbele, kama mbele, kama mbele, kama mbele mbele, kama mbele unacheza kama mbele mbele, kama mbele, kama mbele, kama mbele mbele, kama mbele unaluka kama mbele mbele, kama mbele unacheza kama mbele mbele, kama mbele tabasamu kama mbele mbele, kama mbele shangilia kama mbele mbele, usijali kama mbele, kama mbele, kama mbele mbele, kama mbele, kama mbele, kama mbele mbele, kama mbele unacheza kama mbele mbele, kama mbele, kama mbele, kama mbele mbele, kama mbele unaluka kama mbele mbele, kama mbele unacheza kama mbele mbele, kama mbele tabasamu kama mbele mbele, kama mbele shangilia kama mbele mbele, Wanasema nyuma wao wawe mbele, hawajali unapanda wewe nenda mbele,